Nikuokoe. Yani it's a must. Yani leo lazima nikuokoe. Nimeona umeteseka sana, umeteseka. Leo lazima nikuokoe.
Hauwezi.
Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord.
Hauwezi.
Thank you Jesus. Thank you, thank you, thank you Father, thank you Father.
Hauwezi.
Thank you Lord, thank you Lord. Ngoja nimengoja watu hao 10 billion people wakuje, siwaoni.
Ah, nakuja.
Ngoja watu wako wapi? Where are they?
Na mimi huwezi niacha.
Ngoja before niende kwa maombi, please. Nataka uconfess. Wachana hizi vitu. Hawa watu wachana wao, hawawezi kusaidia. They are only manipulating you. Achana tu na watu, honestly. Just leave them. Achana hao. Sijui kama unanisikia, sijui kama uko in your senses, sijui kama unanisikia. But kama unanisikia, please.
Ah,
Mtu hadi anisikie, anisikie, anisikie.
acha nikwambie,
Niambie.
sisi tunatumika katika kuangamiza watu. Salim,
Nakupata, endelea kuongea, endelea kuconfess.
hiyo ndio jina yako.
Ah, hiyo ndio jina yangu.
Hiyo ni maandiko katika ukuta kukuangamiza. Salim, usidhani unayemwona hapa ni yule unayemjua, maana tuko wengi ndani yake.
Sasa mmetuma mkuje mniangamize. Mmetuma mkuje mniangamize ama? Bado hujamaliza statement.
Lazima tutakuangamiza.
Na ngoja tu uniambie mmetuma mkuje mniangamize.
Tutakuangamiza leo hii. Leo hii kuna mtu mmoja atakufa.
Nani atakufa?
Kama sio wewe, ni mimi.
Na ni wewe tu mwenyewe utakufa. Mimi siwezi kufa, wewe mwenyewe utakufa tu. Hakuna mwingine.
Maana nimeahidiwa nikikuangamiza napandishwa cheo.
Yaani hiyo siku zote tu mmeamua tu, yaani njama yenu tu ni kuniangamiza siku zote. Na mjefanikiwa. Mnadhani sasa ndio mtafanikiwa? Mungu ako na mimi. God is with me. Hamwezi. John, I think the right time is here. I think sasa tunaweza omba tuangamize the devil in him. So vile nimesema guys, maombi, maombi, prayers, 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 prayers. Today we are helping this boy. Na tutakuwa tuna one by one, tunachukua mmoja baada ya mwingine tunaokoa. Mmoja baada ya mwingine tunamokoa one by one, one by one. So please continue praising God. Endeleeni kuomba Mungu.
Na wahisi wamefika.
Thank you Father, thank you Jesus for everything you are doing. Thank you Jesus, thank you Father, thank you everything you are doing, my Father. Thank you Jesus. Please use me, please use me, please use me, Father. Please use me, use me. I command the evil spirit in you. Thank you Father. I command the evil spirit in you. Thank you Jesus, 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 thank you, thank you Father. May the spirit be rebuked. May the spirit be rebuked. May the spirit be rebuked. May the spirit be rebuked.
Achana na mimi.
Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Father. Heal this boy Father. Thank you Father. Thank you Father. Heal him my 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 Father. I command the evil spirit in you. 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 Thank you Father. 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 Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Father. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Father. Yeah. Command the evil spirit in this young man, my Father. I command the evil spirit.
Achana na mimi.
Thank you Father. Mighty everlasting Father.
Achana na mimi.
I come before you this evening. I do appreciate for everything you are doing, my Father. May you be able to rebuke this spirit in him, my Father. Rebuke the spirit in him, my Father. He is innocent and doesn't know anything, my Father. Father, dear Lord, I rebuke the spirit in him. I rebuke the spirit in him. I rebuke the spirit in him, my Father. Let the evil spirit in him be gone, my Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Fire! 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 Thank you, Jesus. He's now good. He's now saved, my Father. He's now saved, my Father. He's now good, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, thank you, thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are now saved, young man. You are now saved. Amuka tu. You are now saved. Amuka tu. Amuka, amuka. Amuka, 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 amuka. You are now saved. You are now saved. You are now saved. Amuka, amuka. You are now saved, young man. You are now saved.
Niko wapi huku?
Usikuwe na wasiwasi. Mungu amekusaidia. Mungu amekusaidia. Usikuwe na amuka tu. Amuka tu. Mungu amekusaidia. Usijali, Mungu amekusaidia. Mungu amekusaidia.
Huku ni wapi?
Au usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Ulikuwa unatumika na mashetani. Usikuwe na wasiwasi.
Wapi wenzangu?
Wenzako wa gani? Hapana, usikuwe na wasiwasi. Naelewa kila kitu. Ulikuwa umechanganyishwa akili, usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi.
Wewe ni nani?
Mimi ni Salim. Na ulikuwa umekuja hapo umevaa nguo ya black na kofia, kofia black. Umekuja hapo unajaribu kunivamia but finally Mungu Salim.
Salim.
Umeshanisikia mahali?
Mwani nimekusikia. Watu wanapanga kukuangamiza.
Pia ulikuwa umetumwa kuja uniangamize but hujafanya.
Haki kusaidia watu wetu wako wengi, wasaidie.
Ah, amuka tu, amuka tu, amuka tu, amuka tu.
Wasaidie, wasaidie Salim.
Amuka tu, amuka tu, amuka tu, amuka tu, amuka tu.
Watu tusaidie, tusaidie Salim, tusaidie.
Shida ni gani? Watu, where is your people? Unasema watu wako wako wapi?
Mandugu zangu wako huko ndani, marafiki zangu
Wako wapi? Ndani wapi?
katika kichimba kikubwa.
No, walichukuliwa ama hao ndio waliamua kujoin?
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumeahidiwa 500,000
500,000, 500,000.
kila mmoja wetu. Tukapelekwa kule katika vichaka kule chini chini, tukaingizwa mahali na hivyo hadi wa leo ndo nakumbuka.
Mpaka leo hakuna kitu yote nakumbuka.
Hata sijaiona mwangaza hivi,
Thank you Jesus.
nimekuwa katika giza.
Thank you Jesus.
Aki saidia, saidia vijana wetu, aki saidia vijana wetu, saidia vijana wetu.
Jesus. Ah, tutawasaidia, ndawasaidia, usikuwe na wasiwasi, ndawasaidia, usikuwe na wasiwasi.
Wako vijana wengi sana, wasaidie.
Nilikuwa nasikia nasema Maxwell. Maxwell ndiye aliwachukua?
Maxwell alichukua.
Huyo ndo mkubwa wenyu. Ama ukumbuki kitu yote?
Kuna wakubwa wengi sana.
So Maxwell ni mmoja wao, lakini kuna wakubwa.
Maxwell ni mmoja wao, lakini Maxwell alituchukua sisi vijana, akatuahidi pesa, akatuambia
Hizo pesa ziko wapi? Mlipatiwa?
sina hata pesa, sina kitu.
Mlichanganyishwa akili. Watu waliwachanganya akili.
Nyumbani kwetu ni wapi? Aki fikishe nyumbani.
Ah, mimi hadi mimi nilikuwa hapa naomba, wewe ukakuja, mimi hadi wewe ndio umenichafua. Nilikuwa msafi sana. Nilikuwa nimeng'ara.
Aki pole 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 sana, pole sana mtu wa Mungu, pole sana, pole pole sana,
Nilikuwa na shine. Ah, usi nini, usipige magoti. Nilikuwa na shine, nilikuwa na ng'aa, lakini sasa hii nimeparara, lakini ni sawa.
pole pole sana.
Usijali.
Niahidi tu utaokoa vijana wetu.
Tutaokoa as long as tu uniambie mbona ulisema babako ni Maxwell, mbona ukakuja yeah, those are the only things I want. Mbona ukasema babako ni Maxwell? Yeah.
Mimi hata sikumbuki chochote, sikumbuki kitu yoyote. Mimi kitu nakumbuka ni vile vijana wetu wanatumika huko ndani, vile wanaangamia. Usiporudi na matokeo mzuri unaangamizwa.
Sio kumaanisha wewe vile ungekuja hivi ukose kuniangamiza urudi ungeangamizwa.
Nilikuwa nimepatiwa lazima nikuangamizwe, wanipandishe cheo. Hiyo tu ndio kitu nakumbuka.
Na sasa ni ule ulinikujia sijui ni jana ama ni juzi. Jana. Nadhani ni jana. Ule ulinikujia. Ilikuwa juzi. Nadhani tu ni jana ya. Ni wewe ukanikujia nikakushinda ukapotea. Ilikuwa ni wewe, si ndio? Ama ukumbuki?
Ilikuwa mimi.
Ilikuwa ni wewe.
Ilikuwa mimi. Lakini unajua hauwezi rudi huko ndani kama una matokeo.
Lazima bado utabaki hapa hapa nje.
Oh.
So lazima tukuangamize ndo turudi, na tuko wako wengi, wako wengi kuangamiza, wako wengi wanakufuata,
Wako wengi. Hao watu wako wengi. Yaani wengi wananifuata. Juu anaona Mungu anatenda kunitumia.
wanasema wewe ukawasaliti.
Okay.
Aki saidia, saidia mandugu zangu, saidia mandugu zangu.
Sasa hiyo ndio kinywa anasema huko ati mimi ndaangamizwa, mimi nilimsaliti.
Wanasema Salim msaliti. Huko ndani kila mtu ni kuwa Salim.
Ni kila mtu ni huwa Salim, huwa Salim.
Ndio.
Okay.
Na huku niko wapi?
Basi. Huku uko mahali inaitwa Githunguri. Githunguri kuna mahali nilikuwa nimekuja kuomba na ndio ukakuja ukanivamia. Nilikuwa nimeng'ara bana. I was very very shining.
Mimi nakumbuka kwetu ni kule mtaa Kasarani.
Kasarani. Bas, Kasarani napajua. Aha, huko ndo unaishi.
Kwa nakumbuka niliacha wazazi wangu.
Sasa unasema Maxwell aliwaforce kuingia mati muliingianga tu kutafuta pesa.
Mimi nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi katika hizi vichimba hizi za maji. Maxwell akakuja, hatukuwa najua ni Maxwell. Kuna mtu alikuja akatuambia kesho yake kutakuwa na kazi kule mtaa ya Githurai. Kule Githurai si tulipokwenda tukapata kichimba kubwa. Sisi tukaingia na bidhaa zetu za kutengeneza.
Kaingia.
Tulipoingia sikumbuki kitu hadi wa leo.
Mpaka leo kumbuki kitu yoyote.
Sikumbuki kitu. Nataka kwenda nyumbani.
Kasarani napajua. Na huko ndo unaishi.
Huko ndo naishi na wazazi wangu.
Usijali, leo Mungu amekuokoa, Mungu amekukomboa.
Akia, asante, asante sana.
Au usijali, shukuru tu Mungu, mimi usinishukuru.
Asante sana. Asante sana.
Shukuru tu Mungu, mimi usinishukuru.
Asante sana. Asante sana.
Shukuru tu Mungu, mimi usinishukuru.
Thank you Jesus. Asante.
Na kwanza leo nataka uokoke, nataka uokoke.
Nitaokoka.
Uokoke.
Nitamjua Mungu. Nitamjua Mungu.
Nataka uokoke, umjue Mungu. Ndio unajua unasemanga kuna verse inasema Mungu akikuokoa, alafu tena backslide.
Thank you Jesus.
Huyo shetani alikuwa ndani yako, ataenda aite mbogi. This time 7 wakuja tena kurudie. Utakuwa sio kwa ile possess. That's why nakwambia endelea kumwabudu tu Mungu, endelea kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu, kumwabudu.
Namjua Mungu. Maana tulipokuwa tunajaribu kuvamia ilikuwa ngumu.
Nakupata ya.
Pia wewe unamwabudu Mungu.
Mimi namwabudu Mungu, kwa Mungu na amenisaidia.
Nataka kujua Mungu wako.
Ya, usijali. Nitakupatia advice kila kitu vile utamwabudu Mungu na maisha yako itakuwa sawa. Unaweza tu amuka. Unaweza tu amuka, mambo yako iko sawa. Ni tu hiyo siku ama kesho kutwa ama kesho nikipata nafasi tutaenda tuokoe ndugu zako. Nataka ukue unamjua Mungu, uwe na imani, uwe na nguvu. Unanipata?
Hata kule ndani sisi hatukuli.
Hamkuli na mlaidiwa pesa.
Kule. Lediwa pesa.
That is very very sad. Very very sad.
Kuna mandugu zangu wamefungiwa. Walikuwa wanajaribu kutoka. Wakashindikana, wakashikwa. Wamefungiwa. Haki wasaidie.
Nakuelewa. Tutaenda kusaidia huko. That's why nataka uwe strong kwa maombi, uwe strong, uwe strong na tutaenda kuwasaidia. Lazima tuwasaidie. Yaani it's a must, lazima tuwasaidie. That's why nataka tu ukuwe strong kwa maombi, uendelee kuomba, uendelee kuomba, uendelee kumwomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Haki
Na before uende, jina lako ni nani kwanza? Hujaniambia jina lako.
mimi jina langu ni Dede.
Oh, Dede. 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 Okay. Yeah, nakupata, nakupata.
Lakini ukiingia kule unapewa jina ingine.
So ulipewa jina gani?
Mimi nilipatiwa jina ya Yusufu.
Yusufu. So ulibadilisha jina Dede to Yusufu.
Ndio.
Okay, nakupata.
Akitusaidie sana.
Ah, ndawasaidia. Ah, Mungu ndo atawasaidia, si mimi. Mimi Mungu tu ananitumia kusaidia watu. Mimi hadi usijali.
Nataka kujua Mungu wako ni nani sana. Tusaidie.
Usijali.
Hata
Na hauna nguo ama hiyo?
mimi hata sielewi vile sielewi chochote.
Sasa mimi nakusaidia na kuchukua nikupeleke mahali Na tutaweza kumwabudu Mungu na utanieleza vitu zingine pia, vitu zingine pia hufai kueleza kwa kamera. Kuna vitu zingine pia ni very very sensitive. Utanieleza tukiwa hivyo watatu, mimi na kamera.
Mimi naweza kuambia hivi. Ambia Mungu wako atusaidie.
Yeah. Mungu ashasaidia.
Atusaidie. Maana kuna ndugu zetu milioni wako huko ndani.
Wako huko.
Kila siku, kila sekunde kuna wageni wanaodanganywa kuwa watapatiwa pesa na hakuna chenye wanapatiwa.
Na kuna pesa wanapatiwa.
Hakuna. Tusaidie.
Na umesema wako watu wangapi huko? Watu milioni?
Milioni.
Wako huko wamefungiwa tu huko.
Fungiwa. Na hakuna chakula, hakuna kukunywa. Ukishamaliza chenye umetumwa, ndio unapatiwa chakula.
Na kuja hujakuwa successful kwa mission upewe chakula.
Hakupewi chakula.
That is very very sad. That is very very sad. Mimi nakuombea Mungu yote. Juu Mungu anasema ukibisha atakufungulia. Na leo umebisha. Na Mungu ndiye anakufungulia njia.
Aki, asante sana.
Yote utafunguliwa, usikuwe na wasiwasi. Umenipata?
Asante sana sana.
We kenye ufanye ni kuwa tuna imani, muabudu Mungu. Juu leo umekombolewa.
Asante sana.
Hapa chini ulikuwa umelala hapa chini. Umevaa sijui nguo ya black na iko na kofia. Na karibu univunje vunje, lakini Mungu alikuwa amenilinda. Mungu ndiye mwabudu alikuwa amenilinda. Unaona?
Nataka kujua Mungu wako.
Ah, wewe usikuwe na wasiwasi.
Mimi anilinde.
Yeah.
Mimi anilinde. Maana sasa nimeanza kuona ni kama watu wanakuja. Watu wengi wanakuja. Unajua wazazi wangu walinifunza kitu moja.
Yeah.
Nimwamini Mungu.
Yeah, nakupata.
Na mimi sikuwahi muamini Mungu. Ndio maana walipata nguvu ya kunichukua. Lakini kuanzia leo nitamwamini Mungu.
Amen, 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 amen. Amen. Sasa sijui kama tukimaliza hapa tutaenda tuangalie huko pande za Kasarani kama utakumbuka kwenyu. Nione kama itakuwa mzuri.
Nikiwa barabara ya Thika Road, nakumbuka kwetu. Maana nilikuwa nafanya kazi mingi. Nilikuwa mtu wa kuhustle. Na leo Mungu ameniokoa.
Mungu amekuokoa.
Naamini kwamba maisha yangu itabadilika.
Ishabadilika.
Asante Mungu.
Yeah, tumshukuru tu Mungu na yote tu itawezekana. Cameraman, I think tujitayarishe. Ndugu, usijali. Usijali. Mungu atakulinda na kila kitu nafanya. Mtu asiwe kudanganya ati tena ati kazi iko mahali. Unaona? Mtu akwambia ni kazi iko mahali, mwambie ni kazi gani. Usiende naye kabla hujakwambia ni kazi gani. Juu hivyo ndio watu huwa wanaingizwa kwa hizo mashetani, unaambiwa kuna kazi, wewe unaenda, unasikia umeingizwa penye hukutakikana kuingia. Unaona?
Hata nilipoenda kazi kule Githurai, tulikuwa watu 150 na wote wamebaki huko ndani.
Wamebaki.
Niahidi tutawasaidia.
Sasa Mungu anakutumia wewe uende ukasaidie ndugu zako. Sasa Mungu ameamua leo nikusaidie, uende ukawaokoe.
Leo nasema hapa kwamba nitarudi kuwasaidia mandugu zangu.
Amen, amen, amen.
Maana tuliishi kama mandugu. Lazima nirudi niwasaidie.
Amen.
Nao pia wanang'ang'ana kutoka.
Oh.
Siku rahisi. Ukishaingia kutoka ni ngumu.
Kutoka ni ngumu.
Lakini ukimwaminia Mungu, nimeona kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa tu sawa. Kila kitu kinakuwa sawa. Sasa nataka tuharakishe tuende. Na mambo itakuwa tu sawa. Unaweza ambia tu nini vijana wenyewe hawajui wanaambiwa kazi nini, unaweza ambia tu nini?
Mimi naweza ambia watu vijana kwanza kitu moja. Wasiamini mtu mwingine kwa hii dunia isipokuwa Mungu.
Amen. Amen.
Maana leo Mungu ameniokoa.
Amen.
Na kesho atakuokoa.
Amen.
Na mtondogoo atakuokoa.
Amen.
So ukisikia mahali kuna kazi, jiulize hii kazi ni ya nini? Na hii kazi inanisaidia na nini? Maana wanasema If the deal is too good, think twice.
Amen.
Sisi hatukufikiria mara mbili, tulifikiria tu pesa na tukaenda tukajipata mashakani.
Eh.
Mandugu zangu hao wananisikia leo, naweza waambia tujikakamue, tujiingize katika Kristo ili kesho ama mtondogoo wakijaribu kutukujia wapate tumejihami, maana ni watu hawataisha, wataisha dunia ikiisha.
Eh, eh. Kweli.
Wako wengi
Wako wengi, eh.
na kuna kikosi nyingi, kuna kikosi ya Maxwell, wako wengi.
Wako wengi.
Hatuwezi pigana nao bila nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amen. Hapo ni kweli.
Itabidi tumejikakamua, tumjue Mungu. Na nimeshukuru Mungu sana leo kuniokoa. Ameniokoa leo ni
Leo ni Jumapili.
Jumapili.
Leo ni Jumapili.
Sisi kwa kalenda yetu leo ni Jumatatu.
Leo ni Jumatatu. Kumaanisha leo ni Monday pande yenu.
Leo ni Monday.
Hey.
So nimeokolewa siku ya Jumapili.
Leo siku ya Jumapili, siku ya kanisa.
Sisi kalenda yetu haina siku kama hiyo.
Oh, hakuna siku ya Jumapili.
Hakuna siku kama hiyo. Sisi tuna siku 5 peke yake.
Siku 5
Peke yake. Mimi naweza ambia watu tumjue Mungu. Maana Mungu ndiye ameniokoa leo.
Yeah.
Na kesho ataokoa wengine.
Amen.
Maana hata babangu mwenyewe ni pastor.
Yeah.
Lakini sikuwahi shirikiana naye ili nijue Mungu.
Yes.
Lakini nasema leo nikifika kwa nyumba, najua mzazi wangu atafurahia maana amekawia kuniona.
Na kweli, hapo ni kweli.
Namwambia nataka kujua Mungu ili anisaidie, nasaidie wenzangu.
Yes.
Nimeshukuru sana.
Sijali.
Maana Mungu ameniwezesha kutoka kwa giza. Maana sisi hatuonangi mwangaza.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Ni giza. Ni giza. Wanatutumia sisi kutekeleza mahitaji yao. Asante sana.
Sasa nimeshukuru sana. Sasa acha tujipange. Nataka tuende hivi, tupitie barabara chini. Najua huko juu lakini tuende barabara, tupitie barabara chini. Hiyo ndio barabara kwenda Kasarani, tupande gari tuende hivyo. Tufike pale nikubuyie nguo, shati, tuende hivyo tupande gari ya Thika. Hivyo Thika utakuwa umefika.
Asante sana.
Sasa John unaweza tu cut to.
Me click.